Na ulivyosaidiana na mwenzi wako pasi mume wako ili kusimamisha biashara wakati ni mgumu sana.
Sasa sisi kidogo kastori ketu karefu, kastori ketu karefu kidogo. Tulikutanaga kwanza kwenye mitandao ya jamii. Nilimtafuta DM, wanasemaga kuzama sijui DM, nikatumbukiaga huko DM. Kaka, nina kazi unaiweza? Akaniambia kazi naiweza. Tukakutana, nilikuwa na idea yangu ya kufanya kazi na washikaji. Wazungu wana kitu kinaitwa coup, sijui coup. Washikaji wote wakanichenjia. Basi mwisho wa siku wamekaa kikao na Mchuchu alikuwa pale, akasikia, akaja kuniambia, oh, wasaliti wote, Iskarioti wamejaa. Basi ikabidi idea hiyo ikafa. Mimi kipindi hicho pia nilikuwa na frustrations za kazi, nimeshachoka kuajiriwa, nimesema mimi sitaki, kwa sababu hata kipindi namtafuta Godfrey nilikuwa nataka kufanya hiyo program niache ajira. Basi washikaji walivyonitema na mimi nikapata frustrations za kazi, kijana alikuwa ameshaanza kuni like like huku, nikaacha, nika quit. Nika quit, alikuwa tayari ana kampuni Godfrey, mimi nikafanya kama nimeachia huku nikarukia pale. Basi nikaingia kwenye kampuni yake tukaanza kufanya kazi. Kipindi hicho yeye tunafanya mambo ya creative. Yeye ndo anafanya website, mimi ndo naenda kupitch, mimi naenda kujua mdomo. Kwa mimi ndo naongea na wateja, namletea kazi yeye anafanya. Tukafanya fanya hivyo. Baada ya muda again frustration ikaja. So unajua hela ya website kuna kipindi zilikuwa common, kila mtu anaenda chuo akasoma IT. Kila mtu anatengeneza website upate hela ya maana. Basi mimi ni mzuri kwenye kupika. Sisi tu hatutokagi sana nyumbani. Sisi starehe yetu ni kupika, tuandae vinywaji, watu waje nyumbani tule tunywe. Nikamwambia Godfrey, mbona watu wakijaga hapa nyumbani wakila wanafurahia mpaka wanataka kubeba, we get great reviews. Kwa nini nisiwafundishe watu kupika? Kwa sababu niliingiaga pia YouTube nikaona hamna mtu anafanya content ambayo inakita tu Watanzania, hamna mtu anaongea Kiswahili kwa ajili ya Watanzania. Waliokuwepo wengi walikuwa wako diaspora na wengi walikuwa ni Waarabu.
Okay.
Nikaona basi kuna upenyo, kwa nini mimi nisiingie hapo? Basi lakini mimi pia niliangalia kwenye ile passion point kwamba nifanye kitu nifundishe watu wapende, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika vyakula vingi sijui ni unanili ushua ushua ushua.
Mm.
Godfrey akaniuliza, sawa, mimi nikikushoot hiyo pesa utapata wapi? Au kuweka hiyo content mtandaoni, how do we make money? Kwa hiyo namshukuru hapo kwa sababu yeye mwenzangu aliwaza pesa, mimi niliwaza tu passion, kushoot kushoot kushoot.
Mm.
Nikamwambia mimi naonaga watu wanafanyaga hii, unakuta ni wanaitaga, walikuwa hawaitwi influencers kipindi hicho bado. Nikamwambia naonaga watu wanafanyaga matangazo, wanashika biashara nili products za watu huko, I'm sure wanalipwa kina Kim Kardashian. Basi ndo tukaanzia hapo, lakini kuanzia tumeanza kushoot tulianza 2019, lakini tumeanza kupata hela I think ilikuwa 2021 2022 ndo tumeanza kupata hela. Kwa hiyo kwa miaka mitatu ya kwanza tulikuwa tunafanya kazi, tunaingiza tu ile biashara yetu ya website ndio ilikuwa inajenga Diko. And then Diko sasa eventually imekuwa ina support ile biashara nyingine na kuweza kuzaa biashara nyingine.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulianzia hapo. Ilikuwa ni safari ya matumaini. Watu wengi mwanzoni walitukataa mpaka tumeanza kupata pesa. And then it happens, unapitia kipindi kigumu pakame.
Mm.
Lakini akisha kuamini mtu mmoja, then milango inafunguka. Lakini kwa kweli ilichukua muda mrefu sana sana, miaka kama mitatu, kila siku mnapika hichi, mnafanya hichi. Jamani tunaomba kazi tukutangazie, tupe hata 50,000, mtu hataki.
Mm.
And then eventually Mungu ni mwema.
Sasa hivi wanakutafuta wenyewe.
Yes.
Wale washikaji walienda wapi? Wale kukusaliti.
Wamerudi.
Walinikimbia lakini wamerudi wote, lakini sasa unajua umeshawajua sio marafiki tena.
Mm.
But Mungu ni mwema, sasa hivi mtu anakupigia simu kutoka South Africa, nimeona content yako hivi na hivi, tufanye kazi pamoja.
Mm. Safi.
Yes, kwa hiyo Mungu ni mwema, tumeweza kukua in that sense.
Bado tupo nao, si mpaka saa 3.
Bado tunao ni safari.
Sawa.
Tunao ni safari hadi saa 3.
Eh.
Sisi tumekaa, Barbara na mimi hapa tumeamua kukaa upande, kila upande wa
Kila mmoja kona yake. From the red corner.
yeye red corner wa blue corner. Mimi nimesema hivi, bwana, unaweza ukakaa na mwenzi wako vizuri mkafanya biashara bila shida yoyote. Alright?
Mimi nimesema no.
Huyu anasema no, wewe unasemaje wewe msikilizaji?